Bana, dude leo linaanza na mama mwenye nyumba hapa. Sasa kuna huyu mwanadada bana anaitwa Naza. Hapa alikuwa anatoka zake kuoga. Sasa katika kuoga kwake alijisahau kuna mapovu yalikuwa yamebaki usoni. Hivyo katika kufumbua macho akiwa ameshatoka bafuni, yale mapovu akawa yameingia kwenye macho. Sasa kwa bahati mbaya akawa ametokeza huku sebleni. Bahati mbaya zaidi akateleza akadondoka. Hivyo shemeji yake alikuwa jirani pale, ikambidi kumnyanyua. Sasa namna alivyomnyanyua akajikuta hivi mikono yake imegusa maziwa ya huyu shemeji yake. Mwanadada ikambidi kumtoa, akamwambia, "Ah, no bana, kuna sabuni imeniingilia usoni, hivyo nilikuwa naomba unielekeze chumba changu kilipo ili niende." Mshikaji akamwambia, usijali shemeji yangu, hapa inakubidi tena upande ngazi mpaka juu, mkono wa kulia hapo ndo kuna chumba chako. Basi bana, mwanadada ikambidi kurudi chapchapu. Sasa kwa bahati mbaya zaidi akakosea tena kuingia kwenye room yake, akaingia kwenye room ya shemeji yake. Sasa mle mle wakawa wamekutana tena na shemeji yake. Sasa bidada alipojipangusa pangusa vizuri, anashangaa anamuona shemeji yake mbele yake. Ikabidi kumuuliza, "Ah, vipi tena, mbona nimetokea chumbani kwako?" Mshikaji akamwambia, no, usijali shemeji yangu. Sasa huyu mwamba kumbe anamuelewa shemeji yake kinoma noma. Akamshika mkono pale nini, akaanza maromantiki kama yote. Sasa bidada naye akawa ametulia tuli, akatai wala nini. After hapo mizuka ikawapanda wote hivyo. Sasa mwamba akalionja tunda la kaka yake pale, yani bila hata uoga. Sasa baada ya pale mwanadada akiwa chumbani kwake huku akajilaumu sana kwa kile alichokifanya, kama itoshi ikambidi kuingia bafuni chapchapu ili atoe ule mkosi. Na baada ya pale akaenda zake jikoni akawa anaandaa food. Sasa huyu bidada pia hajui kupika, yani ni wale watoto ambao wamekulia malezi ya kindezi ndezi yani. Sasa akiwa huku jikoni kila anachojaribu kukiunga anaona kinazingua. Anajaribu kutafuta namna gani aandae mapishi mazuri, anaona kila kitu anazingua. Ikambidi kupika hivyo hivyo tu kitakachokuwa na kiwe. Sasa baada ya muda mfupi kupita bana, mume wake naye ndo akawa anarejea kutoka kazini. Hivyo akamwao fresh pale nini. After hapo mwamba akamuuliza, vipi, umenipikia msosi maana nina njaa kinoma noma. Bidada akamwambia, yes mume wangu, ila nimepika tambi. Mshikaji akasema, tambi? Ah, si unajua mke wangu kabisa mi tambi sizielewi. Wewe unanipikia tena mamangu? Akasema, no bana, ni tamu sana. Hivyo wewe kajiandae chapchapu nini uje tupate chakula, usipende kubagua vyakula mume wangu. Basi mshikaji akamuelewa, akaenda akajiandaa fasta fasta, akarudi mezani pale. Sasa mwamba alipofunua tu ile sahani ya chakula, ile harufu iliyotoka pale, akajiuliza, msosi kweli una usalama kweli? Maana yani unanukia viungo vya aina nyingi kinoma noma kiasi kwamba imekuwa ni kero. Alivyokula kwanza hiyo chumvi iliyoko humo ndani, bana, mwamba mwenyewe akaamua ashibe tu, akamwambia, unajua nini baby, kiukweli kwa leo niko poa sana, ila ngoja tu ninywe haya maota nini, nimekaa poa, nitakula hata kesho. Bidada akamwambia, no mume wangu kula bana. Akasema kweli chakula ni kitamu, ila kwa sasa sijisikii kula, hivyo nitakula hata baadaye. Sawa mamangu. Basi bana, bidada akawa amemuelewa mume wake, ila mshikaji ndo akawa amekikataa chakula kidesign hiyo. Sasa leo asubuhi bana, mwanadada akiwa ametoka zake kuemea mazagazaga yuko huku jikoni, mwamba akaingia naye pale. Alipofika akamgusa maeneo fulani hivi, mwanadada akashtuka. Sasa mwanadada akamuuliza, why unanifanyia hivyo? Mwamba akamwambia, no, nimekuja zangu tu kuchukua maji ya kunywa. Mwanadada akamwambia, sawa, kama umekuja kuchukua maji naomba uchukue uende, na hizo tabia mimi sizitaki kabisa, umenielewa? Basi mshikaji akamwambia, hamna shida, ila kiukweli nimemiss kukutazama sana sana. Bidada akamwambia, hapana, hiyo michezo unaitaka kwangu tena sihitaji, hivyo naomba uwe busy na mambo yako. After hapo bidada bana, mida fulani hivi akiwa ameketi na mume wake huku chumbani, mwanadada ikambidi kumuelezea mume wake kwamba vipi huyu ndugu yako anaondoka lini, maana nashindwa kuelewa, kila siku tu yupo hapa. Mshikaji kabidi kujiuliza kwanza. After hapo akamuuliza kwamba why umeniambia hivi? Wewe hujui ni ndugu yangu, unaniulizaje swali gumu kama hilo? Dada akamwambia, no, simtaki hapa kwangu, hivyo wewe jua tu utakapofanya aondoke hapa nyumbani kwangu. Sasa mshikaji akabaki anajiuliza, huyu dada vipi, imekuwaje mpaka sasa hivi hamtaki huyu mshikaji? Dada akawa amejisepea zake pale. Sasa leo kulipokucha asubuhi bana, mwanadada akawa ameandalia pale breakfast. Sasa mshikaji akawa ameketi pale kwenye meza nini, akamuita mwamba wake hapa, wakawa amekuja pia pale, akawa anataka kupata food. Sasa ile wanafunua pale zile sahani ili wapate msosi, aisee, yani walichokiona wenyewe hawakuamini macho yao. Ikawabidi tu kufurahi pale, wakaambizana kwamba oa, nikwambie kitu hapa mwanangu, twenzetu tu tutakula mbele huko ya safari, hapa ni dolo tu. Basi wakanyanyuka zao pale, wakachukua zile pleti za msosi wakazirudisha jikoni, wakawa wamesepa zao. Sasa baadaye bidada akiwa ametoka yuko misele yake huko, akakutana na rafiki yake ambaye walisoma naye kitambo sana. E bana, walifurahi sana kuonana. After hapo bidada akawa amemkaribisha mpaka home kwake hapa. Sasa alipofika hapa ikambidi kumkaribisha, akamwambia hapa ndo mkwangu, hivyo ninaishi na mume wangu. Bidada alifurahi sana kusikia vile, akamwambia, ah, hongera sana rafiki yangu, vipi maisha ya ndoa yanaendaje? Mwanadada akamwambia nashukuru Mungu yako poa, kila kitu kiko sawa kwangu.
Basi bana, baada ya pale bana, Naza akabidi kumwambia Keti kwamba kuna kitu nataka unisaidie, hivyo nitapanga siku tuzungumze vizuri ili uone unanisaidiaje. Sasa leo jioni bana, mwamba amembidi kumtolea mke wake uvivu. Hapa anamwambia kwamba kila siku nakwambia uniletee mfanyakazi wa ndani, lakini wewe unagoma kabisa, sijui unamaanisha nini, na wakati huo vyakula unavyopika ni vya ajabu, yani vinaaibisha. Mwanadada akamwambia no, mume wangu, natamani sana nikupikie chakula kizuri, maana hakuna mwanamke ambaye anapenda kumlisha mume wake chakula kibaya. Hivyo ndio maana sipendi kuleta mfanyakazi, natamani nipambane mwenyewe jikoni nihakikishe nimekuandalia chakula kizuri. Mshikaji akamwambia hata kama sababu unaona kabisa vyakula unavyopika unaniaibisha mbele ya rafiki yangu, hivyo jitahidi sana ulete mfanyakazi hata kwa kipindi hiki ambacho bado unajifunza funza. Basi bidada akamwahidi kwamba asijali, kila kitu kitakaa poa pale. Sasa Naza alivyotoka pale akawa amemcheki rafiki yake Keti hapa. Keti alivyokuja bana, Naza ikambidi kumuomba kwamba nakuomba sana rafiki yangu, naomba uje unifundishe kupika. Si unajua mimi mwenzako sijui chochote, nimekulia asilimia kubwa shuleni, hivyo inanipa wakati mgumu sasa hivi kwenye ndoa yangu. Rafiki yake akamwambia kwamba lakini pia si unajua mimi na mambo mengi, hivyo inakuwa ngumu sana kusema nitakuja kukaa hapa kwako nikufundishe kupika. Sasa Naza akamwambia kwamba nakuomba rafiki yangu, angalau hata kwa mwezi mmoja tu jitahidi unisaidie kunifundisha kupika. Basi rafiki yake akamwambia kwamba itakuwa ngumu, ila kulingana na kupenda sana rafiki yangu nitafanya kile unachotaka. Bidada alifurahi kinoma noma. Kweli bana, Keti akaamua kupunguza ratiba zake, akaanza kumfundisha rafiki yake kupika hapa. Akawa anamuelekeza elekeza pale ni nini afanye imradi atoe chakula fulani kitamu sana na chenye kunukia kinoma noma. Sasa baada ya kumfundisha bana, Keti ndo akawa anasepa. Sasa kipindi anasepa akakutana hapa na kina Sam pamoja na mshikaji wake. Sasa bidada ikambidi kumtambulisha Keti, akamwambia huyu ni mume wangu anaitwa Sam, mume wangu Sam, huyu ni rafiki yangu anaitwa Keti. Sasa mshikaji alifurahi sana kumfahamu, lakini pia akamtambulisha na rafiki yake pale nini, wakawa wamefahamiana. Sasa cheki mwamba alivyotazama kishuntu cha bidada hapa, maana mwamba anayesopoa kwenye mambo haya. Sasa baadaye mida fulani hivi tunamuona Sam akiwa ameketi peke yake, lakini yuko fulani kama kuna mawazo fulani hivi mazuri anayawaza, kiasi kwamba anafikia stage anacheka tu mwenyewe kiaina fulani hivi. Lakini hapa inaonyesha wazi kwamba anawaza kile kishuntu cha mwanadada Keti bana. E bana, ni noma. Sasa leo Keti bana akana muaga rafiki yake hapa, anamwambia kwamba hakika nimekufunza vizuri, hivyo usije ukaniangusha rafiki yangu, umenielewa eh? Fuata kila kitu ambacho nimekuelekeza na hakikisha unapika vitu vizuri sana, na safiri ndani ya siku mbili tatu, ila nitarudi, lakini sitamani kabisa kusikia kwamba kuna kitu umesahau, sawa eh? Basi bana, bidada akafurahi sana pale, akamwambia haina shida rafiki yangu, nitajitahidi kufanya kila kitu ambacho umenifundisha. Sasa baada ya muda kupita kidogo, tunaona mshikaji yuko geto kwake hapa, akaichukua simu ya mke wake pale, akachukua namba za Keti chap chap. After hapo kidogo mke wake akaingia. Sasa mke wake alivyoingia, mwamba akaificha simu chap chap. Umemuona mwamba alivyochapu. After hapo mwamba bana akavunga vunga kwa mke wake, akamwambia kwamba naona sasa hivi mambo sio mabaya, unapika chakula fulani kizuri kinoma noma. Basi mwanadada akamwambia kwamba yule rafiki yangu bana ni fundi, hivyo kila alichonifundisha ni matata sana, hivyo tegemea mimi tena kuwa fundi zaidi yake. Basi bana mshikaji akafurahi kinoma noma, kumbe ashatimiza lengo lake pale. Sasa alipotoka pale akawa amemcheki Keti, akamwomba waonane naye. Kweli bana wakawa wameonana na Keti hapa. Sasa mshikaji akamwambia bidada kwamba nina mazungumzo muhimu sana na wewe, hivyo ningeomba tutafute sehemu moja nzuri sana tukae ili tuzungumze. Basi bidada akamwambia kwani hatuwezi tukazungumza hata hapa? Mshikaji akamwambia no, haya mazungumzo inabidi tutafute sehemu moja tulivu sana ili tuzungumze tuelewane. Bidada akamwambia wewe sio mbaya, lakini nitatafuta siku nitakucheki, tutafute hiyo sehemu nzuri ili tukae tuzungumze. Basi bana mwanadada akawa amesepa. Basi bana mshikaji akawa anatazama kishuntu cha mwanadada, maana ndo kinamchanganya kinoma noma yani. Sasa leo mwanadada akiwa anafanya fanya zake usafi huku jikoni, mara shemshem naye akaingia pale. Mwamba akachukua zake maji, after hapo akamfuata akamwambia samahani, naomba kuzungumza na wewe. Bidada akamwambia hebu sema kuna shida gani ambayo unataka kuongea na mimi? Mwamba akamwambia hakika unazitesa sana hisia zangu. Ninajua wewe ni mke wa rafiki yangu, lakini inakubidi utambue hisia zangu. Tayari ushanionyesha asali, hivyo imenikorea mwana mama. Ninakupenda kinoma noma, hivyo nakuomba pia usijali hisia zangu. Sasa yale maneno bana yalimchanganya sana bidada, maana ni kweli ni ashaonja asali ya mwamba mwamba hapa, hivyo ni haki ya mvuruge yale maneno. Sasa leo Keti akiwa na drive ndinga yake huku anashangaa nyuma yake kuna gari inamfuatilia. Ikambidi kusimama na kushuka ili kutambua huyu ni nani anayenifuatilia. Sasa aliposogea kwenye ndinga bana akakuta ni mume wa rafiki yake, ikabidi kumuuliza, vipi shem, mbona unanifuatilia? Kuna shida gani? Basi mwamba akamwambia hebu ingia kwenye ndinga kwanza hapa tuzungumze.
Basi wakakaa pale kwenye ndinga akaanza mazungumzo. Mshikaji akamwambia kwamba nakuomba sana, naomba tafadhali shemeji yangu, nakuomba zaidi, naomba uje ukae nyumbani kwangu. Basi bidada akaona sio kesi, akakubali. Kweli bana, Keti alikubali, akawa amekuja kukaa kwa mwamba hapa. Sasa leo Keti akiwa jikoni hapa, akasikia kuna mtu kama anabisha hodi pale jikoni, akamwambia we ingia. Akajua ni nani? Ni rafiki yake. Sasa anageuka hivi, anakuta ni rafiki wa mume wa rafiki yake. Ikabidi kumwambia karibu, kuna shida gani? Mwamba anamwambia kwamba hakika macho yangu yanamuona binti fulani mrembo sana, na moyo wangu unanishauri kwamba ni mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Sasa sijui kama atanikubalia. Basi bidada ikabidi kumuuliza unamaanisha nini? Mshikaji akasema kiukweli nampenda, ila kuna mgongano wa mambo mengi sana, hivyo sielewi hata anafanyaje. After hapo mwamba akasepa. Yaani shoti ni kwamba mwamba alimwacha bidada njia panda. Sasa leo Keti anatoka kwenye harakati zake, anashangaa kumuona shemeji yake kwenye mitaa yake huku. Ikambidi kusimama, akashuka akamfuata pale. Basi bana, mwamba ikambidi kumweleza mwanadada kwamba anamuelewa kinoma noma yani, na ameshindwa kuvumilia, imembidi kumfuata huku ili kumweleza ukweli huo. Mwanadada aliwaka kinoma, akamwambia we vipi? We si mume wa mtu kabisa, tena mume wa rafiki yangu. Inakuwaje unanitaka na mimi pia? Hivi nyinyi wanaume mna shida gani? Mwamba akamwambia ndo hivyo, mimi hisia zinaniendesha juu yako, hivyo nimeshindwa kuvumilia kabisa, imenibidi nikueleze ukweli tu. Sasa huku huo wife wake anamtafuta, mwamba haokoti simu zake. Sasa shemeji naye akaona ndo time nzuri ya kuweka mambo yake sawa, akamsogelea pale bidada nini, akawa anajaribu kumpa maneno fulani hivi, akamwambia si unajua ni mtu mzima, hivyo kutakuwa kuna mahali amepita, ndo maana haokoti simu zako. Lakini nashangaa sana, why unateseka na mtu ambaye anaonekana kabisa hakujali, ila mimi naye kujali hata unijali. Hebu sogea kwanza hapa karibu. Akamsogeza nini bidada, akamlaza kifuani. Kama itoshi, mwamba akampa maneno matamu pale, akamsogeza kidogo nini, akaiweka shingo fresh, akataka ampige mate pale. Yani bidada akaonekana amelainika kabisa, macho yake yameingia kwenye romantic ya mshikaji. Lakini mwanadada akaa kama kuna kitu fulani kimempitia, akashtuka, akakataa, akamwambia no, hapana, tusifanye hivyo. Mwamba akamwambia lakini kaa utambue kwamba unanitesa sana na ninakupenda kinoma noma, na mimi ndo mwanaume sahihi wa maisha yako, lakini kwa kuwa uelewi, naamini ipo siku utajua, ila ngoja niendelee kuvumilia mateso unayonipatia. After hapo mwamba akasepa. Sasa bidada akabaki anafikiria sana yale maneno ya mshikaji. Au kupita muda, mwamba naye akawa anaingia hapa. Bidada ikambidi kumkumbatia pale mume wake akamuagi, kwa sababu alikuwa amemiss kinoma noma. Akamwambia why upokei simu zangu babangu? Mwamba akamwambia kwamba ni ubize tu ndo maana nimeshindwa kuziokota simu zako. Dada akamwambia no, usifanye hivyo, utaniua na pressure babangu, si unajua ninavyokupenda. Bana, mapenzi yakataranda hadi kama yote pale. Sasa huku kwa Keti napo anajiuliza sana sana, why huyu mume wa rafiki yangu ananitaka hivi? Kiukweli kabisa na mimi nikubali nitoke naye? Hapana, hichi ni kitu ambacho hakitokaa kiwezekani. Siko tayari kabisa kumuumiza rafiki yangu. Sasa kumekucha leo bana, tunaona Keti yuko kwa rafiki yake huku. Sasa Keti kabidi kumuuliza rafiki yake, hivi utajisikiaje pale ambapo utagundua mume wako amekusaliti? Sasa bidada akafurahi sana. After hapo akamwambia Keti kwamba fanya ni furahi ni kwamba mume wangu hawezi kufanya kitu kama hicho kabisa. Bidada akamuuliza una uhakika na maneno yako? Mwanadada akamwambia yes, maana mume wangu ni mtu ambaye anajiheshimu kweli kweli yani, na kama isitoshe ni mcha Mungu na hawezi kabisa kufanya hiyo dhambi ambayo umeniambia hapa. Basi mwanadada akamwambia kama unamwamini sio shida, ila kiukweli ni kwamba mume wako amenitongoza, na kama itoshi ananifuatilia kila siku, ila mimi tu ndo nimemkatalia. Sasa mwanadada hakutaka kuamini kabisa maneno yale, akahisi kama rafiki yake anamchezea, akamwambia we acha kabisa kunitania, mume wangu hawezi kabisa kuwa na tabia kama hii hapo ambayo unaizungumzia. Mimi naona kabisa wewe ndo unayemtaka, na kama itoshi sikutaki kabisa ndani ya nyumba yangu, naomba uondoke, naona urafiki wako sio mzuri kabisa. Basi mwanadada akawa amemtimua Keti pale. Sasa baada ya kumtimua bana, bidada akawa na mind kinoma noma pale. Yaani marafiki wengine bana sio marafiki kabisa. Yaani unawakaribisha nyumbani kwako ndio wanataka kuchukua mpaka mume wako. Sasa baadaye mume wake ametimba nyumbani, bidada ikambidi kumuelezea kila kitu ambacho rafiki yake amemueleza. Mshikaji akaruka pale akamwambia siwezi kabisa kufanya kitendo kama hichi hapo mke wangu. Yaani kweli kabisa mimi nikatembee na rafiki yako. Why sasa nifanye kitu kama hichi hapo mke wangu? Huyo ananisingizia kabisa. Maybe kama yeye mwenyewe tu ana sababu zake ambazo zimepelekea kuambia hivyo, au pengine ananitaka ndio maana amekuja kukuambia maneno kama haya hapo ili yakuvunje moyo. Basi mwanadada akamwambia mume wake kwamba hakika nakuamini sana mume wangu, na niliamini kabisa maneno aliyoniambia ni uongo mtupu, ndio maana sikutaka kabisa kuyatilia maanani. Nakupenda sana mume wangu. Sasa hapa mwamba akawa amesolve kesi kiakili sana. E bana, hakika mwanaume ni mwanaume tu. Sasa baada ya pale bana, mwamba ikambidi kutoka na kwenda kwa bidada Keti huku. Sasa hapa mwamba anamlalamikia Keti kinoma noma. Hapa anamwambia kwamba inakuwaje sasa umemfuata mke wangu na kumwelezea kila kitu? Ina maana mimi kukueleza na kupenda umeona ni shida mpaka unaenda kumweleza mke wangu? Bidada akamwambia kwamba sitaki kabisa mambo yako. Unajua kabisa wewe ni mume wa mtu, tena mume wa rafiki yangu, lakini bado unanitamani mimi. Ingali tu umeona maumbile yangu yamekuvutia. Hivyo naomba tu nikueleze ukweli. Mimi sihitaji kabisa kuwa na mume wa mtu. Hivyo tulia na mke wako. Sitaki kabisa unizoee, sitaki kabisa unifuatilie. Kuanzia sasa naomba unikome kabisa na uniheshimu. Sitaki kabisa mazoea na wewe, umenielewa? After hapo mwanadada Keti akawa amesepa zake. Sasa tunarudi nyumbani huku tunaona mwanadada akiwa ametoka kuemea. Sasa hapa bana alikuwa anapanga panga mazaga. Sasa Shemshem naye alivyomkuta akainama pale, akamshika sehemu fulani hivi, mwanadada akaruka. E bana, akamaindi, why unanifanyia hivi? Why unanishika hivyo? We nini? Mshikaji akamwambia no, usidauti baby. Nimekumiss kinoma noma, yani mwenzako hakika na hali mbaya sana. Sasa mwamba bana akaanza kumtomasa tomasa pale mwanadada nini. Bidada akasema hapana, mimi sitaki. Mshikaji akaa kama vile anataka kumzidi fani hivi na mahaba. Kama itoshe akamsogelea pale mdomo nini, akataka kupiga denda pale. Sasa ndivyo ameanza kulambalamba pale, ni aje nini, akataka kuzidisha kwenda ndani zaidi. Mwanadada akastuka pale. Akamwambia hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho hapo. Mwamba akamwambia no, usifanye hivyo bana. Bidada akasepa, hakutaka kabisa kuendelea na kile kitu ambacho shemeji yake alikitaka. Sasa mwanadada alivyorudi chumbani kwake hapa, yani kapagawa kinoma noma, maana anaona kabisa shemeji yake anakuelekea anaenda kuivunja kabisa ndoa yake. Sasa hapa akaona cha muhimu ni nini? Ni kumpigia tu rafiki yake Keti na kujaribu kumuomba waonane. Hivyo akajaribu kuzungumza na Keti pale, Keti akakubali waonane. Sasa walipoonana huku bana, mwanadada ikambidi kumuelezea rafiki yake kila kitu, akamwambia kwamba hakika kuna dhambi inanitafuna. Mimi kiukweli nimemsaliti mume wangu, na kama haitoshi nimemsaliti na rafiki yake kabisa, hivyo sielewi hata anafanya nini. Rafiki yake akamwambia, we unachokisema ni ukweli kabisa? Akasema ni kweli, lakini nilifanya kwa bahati mbaya, sikufanya makusudi. Basi mwanadada ikabidi kumuuliza rafiki yake yupi ambaye umemchiti naye. Bidada akamwambia ni Nancy yule ambaye tunaishi naye pale nyumbani. Bidada akasema what? Unasema ukweli? Inakuwaje sasa ulifanya vile eh? Na hukufikiria kabisa kwamba itakuja kuwa ni hatari kubwa? Bidada akamwambia ni kiukweli mimi mwenyewe yani ilitokea kama bahati mbaya, lakini sasa huyu shemeji yangu ananing'ang'ania kila wakati. Mwanadada akamwambia da, kiukweli hii dhambi yako hata mimi mwenyewe nashindwa kukushauri. Mwanadada akamwambia no, no, usinitupe rafiki yangu, nakutegemea sana, naomba unishauri. Sasa mwanadada aliporudi nyumbani bana, alitafakari sana ni nini afanye, mradi tu auwe hii tabia ya rafiki yake na mume wake anayemfanyia kila siku. Sasa kulipokucha asubuhi bana, mwanaume akiwa anaendelea kujiandaa pale ili aende zake jobu, bidada ikabidi kumuuliza, mume wangu nataka kuongea na wewe. Sasa akamwambia haina shida, tuzungumze. Mwanadada akamwambia kwamba hivi ikatokea siku umesikia nimekusaliti, utafanya nini? Mwamba akamwambia what? Umenisaliti? Ina maana unataka kunisaliti au? Na unaniulizaje swali kama hilo ingali unajua kabisa mimi ni mume wako? Mwanadada akamwambia hapana, sijauliza kwa ubaya, nimeuliza tu ili nijue endapo umejua mimi nimekusaliti itakuwaje? Basi mwamba ikambidi kunyanyuka na kumsogelea mke wake kwa ukaribu zaidi, mradi amsikilize kile anachomwambia vizuri. Basi mshikaji ikabidi kumwambia, hebu nieleze tu ukweli, ni nini unataka kuniambia? Mwanadada akamwambia, kiukweli mimi naona ndoa yetu imejaa usaliti, kwa sababu mimi nakusaliti lakini pia wewe unanisaliti. Mshikaji akamaindi, we kumbe unanisaliti? Yaani mimi natoka naenda kuhangaika kila siku, wewe huku nyuma unanisaliti na wanaume wengine. Mwanadada akamwambia, sio mimi tu, hata wewe pia unanisaliti na rafiki yangu. We sijawahi kabisa kufanya kitu kama hicho hapo. Bidada akamtazama akamwambia, hakika we ni noma sana, yaani wewe unaruka kabisa unakataa. Basi bana, bidada akamsikilizisha zile voice ambazo alikuwa anamapproach rafiki yake. E bana, mwamba lilimshuka kinoma noma yani. Basi bana, mwanadada ikabidi kumueleza ukweli, akamwambia lakini pamoja na yote mimi pia nimeshakusaliti na nimekusaliti na rafiki yako. Mshikaji akamwambia rafiki yangu yupi? Bidada ikabidi kufunguka, akamwambia ni Nancy huyu ambaye unamwamini kila siku. Kila siku nikikwambia umfukuze hutaki kunielewa, ila ndo hivyo nimeshadate naye. E bana, mshikaji limuuma kinoma noma yani. Cheki alivyomfuata mwamba huku mkuku mkuku akamkwida. Anamwambia ni wewe nimekuamini na kuhifadhi nyumbani kwangu na Tafutia mpaka kazi afu unakuja kudeti na mke wangu. Kweli kweli. Asali mwamba naye likamind pale kamwambia niache bana. Wewe imekuuma umesahau miaka miwili ulichonifanyia. Ulideti na mke wangu tena siku ya birthday yake. Unafikiri sikujua? Nilijua lakini nikanyamaza tu. Na moyoni mwangu nimeumia miaka mingi sana sababu ni mwanamke ambaye nilimpenda na kumheshimu. Wewe leo nimetembea na kwako imekuuma. Sasa ndio ukae ujue kwamba nilikuwa nakusubiri miaka mingi sana na nimeshukuru leo umejua ukweli. Na hata usingejua nilitamani siku moja ujue tu kwamba nilikuwa na date na mke wako kama ambavyo wewe ulidate na mke wangu. Bana mwamba yale maneno alimuuma kinoma noma yani. Akamkwida pale akamwambia, yani bado unanifanyia mambo kama haya? Yani bado unanieleza kwa dharau kabisa umedeti na mke wangu. Bana, yani mle ndani ilikuwa ni vurugu. Bidada ikambidi kuja kusuluhisha huu ugomvi hapa. Baada hapo bana mshikaji akawa amejisepea zake. Sasa mwamba tunamuona hapa sebleni analia kinoma noma na anayajutia makosa ambayo alimtendea rafiki yake. Maana leo hii amemrudia na yamemtafuna yeye pia kwa mke wake. Sasa hapa ndo tunasikiliza kale kausemi kwa Waswahili kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu huwa mchungu siku zote tu. Sasa bidada huku chumbani naye kapagawa kinoma noma, maana ameshaona kila kitu kimeharibika. Hivyo anafikiria tu ni nini afanye sasa. Night ilipoingia bana, hapa leo kila mtu analala anavyojua, mzungu wa leli, mwingine anaangalia kule upande wa pili. Sasa kulipokucha asubuhi, mwanadada akaona kabisa haya maisha yakiendelea humu ndani tunaweza tukauana. Kama amekusanya kila kilicho cha kwake na hapa akawa anamwaga mshikaji ili asepe zake. Sasa hapa mwanadada anamwambia mume wake kwamba hakika nilikupenda sana, ila tayari nishakukosea na hii ndoa tayari ishaingia dosari, hivyo mi naona ivunjike tu, kila mtu aendelee na maisha yake. Hivyo nakutakia maisha mema mume wangu, nalikupenda sana, ila ndo hivyo nishakukosea na wewe pia ushanikosea, haina maana sisi tena kuendelea kuishi kama mume na mke, hivyo mi naondoka zangu. Sasa mshikaji ikabidi kumwambia mke wake kwamba hakika hata naamini nimekukosea na kuomba sana mke wangu nisamee, isitoshe bado nakupenda sana mama yangu, hivyo tusameane, maisha yaendelee. Lakini mwanadada kutaka kumuelewa kabisa mume wake, alichokifanya ni kusepa tu. Sasa bidada alivyotoka huku nje bana, tunamuona Keti ndo amekuja kumchukua hapa. Kumbe aliwasiliana na Keti, hivyo Keti akaja kumchukua hapa, anaenda zake kuishi kwa rafiki yake huko. Sasa bidada alipofika kwa Keti huku, yani asilimia kubwa yeye ni mtu wa mawazo tu. Yani hapa anawaza kiasi kwamba anaishiwa mpaka mudi, anajikuta anasinzia mwenyewe. Sasa Keti hapa anamletea msosi, anamwamsha pale, lakini bidada anakataa kula, anamwambia hana vibe kabisa ya kula. Keti anajaribu kumbembeleza, anamwambia kwamba rafiki yangu, jaribu kuyasahau kabisa hayo mambo, amini ipo siku utakaa poa tu na maisha yataendelea. Lakini mwanadada analia tu pale. Sasa kesho yake bana, Keti anakuja kwa mshikaji huku, anagundua pia mwamba naye hayupo sawa kabisa. Basi bana, Keti kabidi pia kumshauri shauri pale na kujaribu kumweka sawa. Kama itoshi, Keti kabidi kuendelea kubaki naye pale nyumbani kwake, akaa anampikia pikia pale na nini, imradi mwamba apate fudi ili akae sawa, maana aligundua kwamba ana muda mrefu sana huyu mshikaji hajapata chakula. Sasa Keti akiwa jikoni huku anaandaandaa mazagazaga, mwamba akamfuata hapa, akamshukuru sana Keti kwa ukarimu ambao anamuonyesha na anavyoonyesha kumjali, lakini pia akamuomba amsaidie kuongea na rafiki yake ili akubali kurudi nyumbani bana. Keti akampromise kwamba kila kitu kitakaa poa, hivyo asiwazi. After hapo akamkumbatia pale mwamba nini, maisha mengine akaendelea. Sasa Keti alivyorudi home bana, ikambidi kumbembeleza pale rafiki yake, akamuomba sana amsamee mume wake na arejee nyumbani. Rafiki yake hakuwa na noma, maana kiukweli pia alikuwa amemmisi mume wake kinoma noma, hivyo akakubaliana na rafiki yake pale. Hivyo Keti alishukuru sana kwa rafiki yake kumuelewa. Hapa akachukua mabegi nini akamsindikiza mpaka huku nje. Sasa kumbe mwamba bana alikuwa amekuja na ndinga amepaki pale nje anamsubiri mtoto mkali nini wasepe zao. Hivyo akamchukua bidada hapa wakasepa zao. Keti alifurahi sana kuona rafiki yake ndoa yake imerejea upya bana. Kweli bana, hawa wawili walisameana, hivyo maisha yakaendelea kama alivyokuwa mwanzo. Sasa hapa tunaonesha akiwa nyumbani, yani wana furaha kama zote. Hapa mwanamke yupo jikoni na mume wake. E bana, yani ni furu bashasha, furu ndelemo na vifijo. Yani penzi jipya ndo limeanza upya mazee. Ila hapa tunajifunza kitu mwanangu, tuache kabisa kuwa na tamaa na wapenzi wa rafiki zetu. E bana, inauma sana endapo ikikurudia wewe. Na hapa ndo inakuwa mwisho wa mzigo wetu siku ya leo. Sasa mkitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu, msisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. E bana, hapo mtakuwa mmetisha kinoma noma yani. Na mtaendelea kupata mitiririko ya kazi zetu ambazo tunaziachia kila siku. E bana, tunawakubali sana zaidi ya sana. Na pia tunapenda kutoa shukrani kwa mashabiki zetu wote ambao mmeendelea kufuatilia mitiririko ya kazi zetu ambazo Tunaziachia kila siku. E bana, langu jina ni Lamfel.